Kifo chako, kifo chako, Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Kila sikio na kila jicho inayoona na sikio linalosikia maneno haya, Yesu Kristo akawa faida kwao, maana Bwana uliokusudia uzima. Katika jina la Yesu nasimama kinyume na kila nguvu za uchawi, nguvu za mapepo na uganga, nguvu za Freemason na nguvu zote za mizimu na wakuu wa anga hili, katika jina la Yesu Kristo ninapusha na kutawala katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ninaomba e Bwana Yesu, jioni leo acha ikawe baraka kwa ajili ya wasikiaji. Ninaweka wakfu watu wote wanaotoka na kuingia sokoni na walioko kwenye biashara zao katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi naseme amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nisikie makofi kwa Bwana Yesu. Amen.
Amina.
Basi naomba nichukue nafasi kumkaribisha mtumishi wa Bwana. Popote unaponisikia mtumishi wa Bwana, karibu uweze kusema na watu hawa. Haleluya. Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Enyi wakazi wa mahali hapa.
Amina.
Leo ni siku njema ya kwamba izembali mkasikie. Niko hapa kutangaza toba na ujio wa pili wa Yesu Kristo. Kwa maana Yesu yuaja, lakini bi harusi amejisahau. Yesu yuaja, lakini bi harusi kanisa amejisahau. Kwa hiyo niko hapa leo kusema nanyi habari njema za toba na ujio wa Yesu Kristo, kwamba ni saa za mwisho na Yesu yuaja. Mwanadamu aliye hai, sikia sauti ya Bwana. Hii ni saa za mwisho, ni saa za mwisho na Yesu yuaja. Yesu yuaja.
Karibu kaka.
Natangaza kama Yesu yuaja. Hizi ni saa za hatari mwanadamu. Ni bora leo sikia sauti ya Bwana, ugeuke, ugeuke. Sikia sauti ya Bwana, ugairi uovu wako, gairi uovu wako leo, gairi uovu wako leo, sababu leo si wokovu, ni saa wokovu leo. Hii ndio saa wokovu, hii ndio saa neema mwanadamu aliye hai. Ukiona hivi leo kama ni saa za mwisho, Yesu watu wake, kama usali hauwezi ufunge, utaingia mbingu gani mwanadamu? Yupo Yesu Kristo ambaye ni Mungu pekee yake. Hapana kama Yesu aliye hai, kwa sababu Yesu ndiye njia, uzima wa kweli. Pasipo Yesu hakuna mbingu, pasipo Yesu hakuna mbingu mwanadamu. Yesu ndiye njia, uzima wa kweli. Tubuni basi leo mgeuke. Nyesa, nyesa, njoo Yesu leo. Nyesa, njoo Yesu. Tubuni nyesa, tubuni nyesa. Yesu waja. Hizi ni saa za mwisho, saa za kujiandaa kwa ujio wa Yesu, kwa ujio wa Yesu. Maana Yesu waja kuchukua watu wake ambao ni wenye haki, wala dhambi na uovu wao. Mwanadamu leo kifo na msioni mwanadamu, umekalia pesa na maisha yako mazuri, umekalia raha starehe, kamwasi Mungu wako. Ni saa za mwisho hizi. Yesu waja, Yesu waja mwanadamu, tubuni leo. Yesu waja. Tena uovu leo basi, geni uovu leo, maana Yesu waja.
Karibu kaka.
Mwanadamu leo, hii ni saa toba. Imeandikwa Ezekiel, imeandikwa katika kitabu cha Ezekiel ile sura ya 33 saa 11. Imeandikwa, waambie kama nishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu. Hujui ni Mungu aliyekuumba,
Karibu kaka.
ni Mungu aliye hai. Asema kama hafurahii mtu mwovu afapo katika uovu wake. Yesu hapendi kifo cha mtu mwovu. Yesu hapendi Yesu. Yesu hapendi mtu mwovu afe katika uovu wake. Anasema hivi, bali agairi mtu mwovu na kuacha njia yake mbaya akaishi. Huyu ni Mungu aliyekuumba mwanadamu. Pumzi ni Mungu aliye hai. Mungu anakuita utubu leo. Njoo gairi uovu leo, maana Yesu yuarudi ndugu zangu. Mtu mbaya agairi na kuacha uovu wake.
Toba, mlango uko wazi, njoo tu basi. Tubu leo basi. Wewe mkazo Nyasa, Ruvuma, njoo kwa Yesu Kristo. Yesu ni mzuri. Yesu ndiye njia, uzima wa kweli. Ndugu yangu uko hapa bodaboda, wewe ni mzinzi, japokuwa nje ya ndoa, uliziki na mke wako, wewe uko hapa, wewe ni tapeli, ni mwongo. Tubuni, Yesu yuwaje. Iko mbingu moja pekee, mbingu ni Yesu pekee, na yeye ndiye njia kwa sehemu mbili peke yake, paradiso na ahera. Iko mbingu na kuzimu ndani. Chagua basi ukiwa hai. Chagueni bodaboda, chagueni mwana, chagueni vijana, mko hapa mnapiga punyeto bila za ngono kabisa, mko hapa mnasali, wengine msali na mnasali, mnapiga punyeto, bora muone tu. Ili ni sasa mwisho. Yesu yuaje kuchukua watu wake. Utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Utakuwa wapi Yesu anakija? Binti hujaolewa na mvua kwa mwanamume. Wewe ni malaya binti. Wewe ni malaya. Yesu hapendi ufie dhambini mwanadamu. Sikia maandikwaje? Sikiliza. Sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali akairi mtu mwovu na kwenye nchi yake mbaya akaishi. Gairini, gairini mkaze nje zenu mbaya. Mbona mnataka kufa? Mwanamke uko hapo anavaa suruali. Binti. Mwanamke anavaa suruali. Suruali binti anavaa suruali. Kweli. Na unasali. Binti anavaa suruali kweli. Suruali binti. Na mnasali. Mtaingia mbingu ipo ndamu nyie. Tangu zamani za wazee wetu suruali ni vazi la kiume. Si wanawake malaya kama ninyi. Tubuni basi kwa sababu Yesu waje, tubuni basi leo.
Tubu.
Suruali ni vazi la kiume.
Wazi.
Hakuna suruali vazi la kike. Ni upagani, umalaya umeingia duniani.
Ni umalaya.
Tubuni basi maana Yesu waje mwanadamu. Wanawake mnavaa mawigi kichwani. Uchawi. Avaa wigi naweza hata kufa. Njoo utubu kwa sababu ni saa toba. Ni saa toba hii. Ni saa tubu maana Yesu waje. Yesu hapendezwi na mtu afie katika dhambi zake. Yesu hapendi upotee katika uovu wako. Yesu hapendi upotelee katika uzinzi wako mwanamke.
Ndio.
Njoo uko hapa umeoa katika ndoa ya mtu wa pili. Kwani ukaacha mke wako wa kwanza ukaoa tena mwanaume. Na unasali au ni pastor.
Ehe.
Utaingia mbingu hii mwanadamu na unasali. Sasa kutoka siku ni mke mmoja mme mmoja hadi kifo. Sikiliza, ni mke mmoja mme mmoja hadi kifo.
Ba. Inatosha.
Talaka ni mpango wa Ibilisi. Msimwache mke wako wala wa kwanza.
Usijaribu.
Baki na mmoja. Kama tamaa, oa au olewe, acha punyeto, acha mbio za ngono, acha utafia huko. Moto upo, kuzimu ipo, usifie huko.
Acha. Acha.
Mpendwa, njoo kwa Yesu anakuja, njoo leo, njoo.
Njoo. Njoo.
Njoo nikwambie, kama ni mgonjwa na kansa, njoo nikwambie hapa. Yesu anakufungua.
Anakufungua.
Kama una ukimwi, una kansa, ugonjwa wa moyo wa figo, njoo hapa nikuombee. Hapa, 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 sio kesho. Yesu aliye hai anakufungua.
Rudi kwa Yesu.
Ni kwamba Yesu hapendi ufie katika Simba na Yanga. Hapendi ufie katika mpira. Ushabiki wa Simba na Yanga ni mtego wa kuzimu.
Kuzimu hiyo.
Vijana mfungi na kuomba kwa sababu Simba na Yanga.
Ehe.
Yesu anasema tubuni, maana yeye yuaja.
Yuaje.
Simba na Yanga, mpira ushabiki ni mtego wa Ibilisi. Kama ni mlokole unasali hapo Simba na Yanga, wewe na kuzimu. Sadaka zako ni bure, hazina maana.
Ni bure.
Sababu ni mpagani bado.
Hazina maana.
Binti ukapo wewe mwanakwaya ama suruali binti, baki mini, matiti wazi, pata wazi, binti, binti.
Wewe.
Suruali binti.
Aje.
Wewe ni malaya.
Ni malaya.
Ndio gauni, sketi ndo vazi la wanawake.
Full stop.
Sio suruali, ni malaya, ni ibilisi. So kijana uko hapo na sali. Nisikilize, sikilize, kijana uko hapo na sali. Upiga denge. Kijana.
Ni upagani, sio wokovu, sio wokovu. Tubuni, nyoa vizuri, nyoa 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 nyoa. Dredi hizo ni upagani, ni ujinga. Nyoa nywele ziwe sawa, level hivyo, level hivyo. Huo ni wokovu. Dredi ni mpango wa giza. Kiduku denge ni mpango wa giza. Nyoa nywele vyema, hata upuni kijana, moto upo. Tubuni basi, Yesu yuaja. Maana saa zimeisha na Yesu yuaja. Usifie dhambi mwanangu, usifie kuzimu. Njoo tu, lango liko wazi, lango liko wazi, njoo, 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 lango liko wazi. Mtu Yesu anarudi mwanangu.
Yesu anarudi.
Unasali zako unatoa, alafu unyoe kiduku denge, wewe ni mzinzi, punyeto, za ngono, Simba na Yanga, mpira, movie, filamu, siona ndio angalia muziki kwa wale unasikiliza, wewe ni mpagani tu na mimi huwezi kuingia. Bora uache uovu leo tu, alafu uanze kutoka kwako. Iko neema ya kuanza upya.